Elezwa kuwa kampuni ya bia Tanzania TBL imelenga kupanua wigo wa soko la bidhaa zake hapa nchini, hatua itakayowezesha kuongezeka mapato na kushikilia rekodi ya kuendelea kuwa miongoni mwa walipaji wakubwa wa kodi ya serikali. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa bodi ya kampuni hiyo, Waziri Mkuu mstaafu Cleopa Msuya, amewaambia hayo waandishi wa habari baada ya mkutano mkuu wa 43 wa wanahisa wa kampuni hiyo uliofanyika jijini Dar es Salaam, na kusema kwa hivi sasa bidhaa za TBL zinashikilia asilimia 80 ya soko la Tanzania. Tayari kampuni hiyo imelipa shilingi bilioni 475 kama kodi ya serikali kwa mwaka huu.
Na tunataka tushirikiane na serikali kutatua yale matatizo ambayo yako katika uwezo wa serikali. Kwa mfano, katika ulingo wa kodi, imani yetu kwamba hizi kodi zikirekebishwa zikapanda kulingana na mahitaji ya serikali, lakini zisipande haraka haraka kiasi kwamba mtumiaji wa product zetu anakuwa thrown out of beer.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Bwana Robert Jarin akizungumzia mafanikio ya kampuni hiyo amesema mapato ya kampuni hiyo kwa mujibu wa mahesabu yalikaguliwa yaliyofikia shilingi bilioni 1113, wakati faida ya uendeshaji ilikuwa shilingi bilioni 331, ikiwa ni ongezeko la asilimia 4.
Compared to locally producing. So we have an export strategy, but we hope that more than the export itself, that we're able to build a brand.
Kutokana na kutengeneza faida, kampuni hiyo imetoa gawio la shilingi 600 kwa hisa, ikiwa ni ongezeko la asilimia 20 ikilinganishwa na gawio la hisa la mwaka 2014-2015. Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.